Hii Kanairo lazima ukae rada. Mazee ile ilinihapenia jo. Mi natoka tu kejani, nenda shughuli zangu mazee. Nishafika Ngong Road, natafuta mati, nishaona Nissan imekam. Nissan na watu tu kadhaa. Nishaambiwa tao tao, nishaingia. Nishaambiwa pana kaa hapa mbele, hapa mbele ndio poa. Nishaingia hapo mbele. So nikiwa matri nataka kwanza kumove, naambiwa mzee chunga mlango. Sasa mimi niko na rada kwa mlango jo, nang'ana nao kuifunga, kumbe saa hiyo hey, ndio nafanyiwa shughuli operation mazee, waliingia kwa mfuko wakachukua phone. Tushaenda enda mbele kidogo, nishaambiwa unajua ni aje, ni phone ya nani imeanguka? Mimi nishajiguza, nishajua ni ya mine. Nisha danduka matri. Kumbe phone nimeacha kwa hiyo gari bana. Wakaishia nayo hivyo mazee, wacha nisumbuke. Nikitafuta jona jaribu kupiga te, nauliza kwa hiyo njia, kuna mtu ameona phone imeanguka hapa? Hakuna kitu. Walienda na phone mazee. Hii Nairo ni blanda. Lazima ukae rada. So wase, kitu ya kukarada nayo, kitu ya kwanza unaangalia ma3. Unajua hizi ma3 waga zimeandikwa sako. Hii haijaandikwa sako yote. Unaona? Ya pili, ingia ndani. Sasa ukishaanza kusikia oh mambo ya mlango, kitu utadu kwanza, hebu kaa rada na vitu zako. Kama uko na phone, kama uko na bag, hebu check ziko aje. Na pia vile vile bado wanaweza kunyang'anya kutumia nguvu. So kitu naweza sema mtu, yani ukiona tu hiyo gari haina nini ya sako, usijaribu kuipanda, wacha tu na iende. Na sana sana ni Nissan. Afadhali upande matri kubwa, utakuwa safe.